Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Kumbuka, kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Utakumbuka kwamba hivi karibuni mwanzoni mwa mwaka huu wa 2018 Mamlaka ya Mapato Tanzania ilianzisha zoezi la kusajili wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Zoezi hili basi limeshafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na leo tupo katika jiji la Mwanza. Atakayetuzindulia zoezi hili ni mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja naye kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Charles Kichere. Nikualike uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu. Kwa kuanza hafla hii ya uzinduzi wa zoezi la usajili wa wafanyabiashara wadogo wadogo waliopo kwenye sekta isiyo rasmi katika mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa kodi za ndani kutoka TRA Bwana Michael Mhoja akaeleza jinsi TRA na wadau wake walivyojipanga kuhakikisha kuwa zoezi la usajili linakamilika kwa wakati hata kama watafanya kazi usiku na mchana.
Napenda nitumie fursa hii kuwakaribisha katika zoezi hili la uzinduzi wa utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi hapa mkoani Mwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni baadhi tu ya wafanyabiashara wengi ambao wapo katika huu mkoa wa Mwanza. Niwakaribishe sana kwa ajili ya uzinduzi huu. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwashukuru wadau wote ambao tumeshirikiana nao kwa pamoja katika zoezi hili kwa kufanya kazi bega kwa bega na TRA na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na tangu kuanza kwa zoezi hili, wadau hawa wamekuwa na ari kubwa ya kufanya kazi mpaka kufikia wakati mwingine tunafanya kazi kwa masaa ya ziada. Tumeahidi kupitia kamishna mkuu kwamba utoaji wa vitambulisho utafanyika bila kuwepo na kisingizio kwamba muda haupo. Tutafanya kazi masaa 24 usiku na mchana, mradi tu kwamba jamii hii ambayo tunaitegemea sana iweze kupata vitambulisho. Ndugu mgeni rasmi, zoezi hili linafanyika nchi nzima, na kwa kuanzia mkoa wa Mwanza umeanza vizuri tu, ambapo tunatarajia kusajili vikundi 130 na hadi sasa tumeshatambua vikundi 37 kwa vyenye jumla ya wafanyabiashara 1100.
Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Charles Kichere naye akatoa ufafanuzi wa zoezi hili pamoja na kutaja faida za kulipa kodi, na vile vile akaeleza namna TRA inavyotekeleza maagizo ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kufanya biashara zao bila kubugudhiwa na kulipa kodi wanayostahili.
Nimshukuru sana sana na kwa dhati kabisa moyo wangu mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu John Mongella ambaye tulimuomba kuja kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi na bila kusita, pamoja na shughuli nyingi alizonazo. Ndugu zangu, napenda nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kuwakaribisha katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa usajili na utoaji vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta sio rasmi Hapa mkoani Mwanza ambao anatambulika kama Wamachinga. Naona jina la Wamachinga limekuwa ndio jina rasmi, huenda likaingia katika kamusi za Kiswahili, japokuwa lianza huko nyuma tofauti, lakini nadhani wafanyabiashara wadogo wadogo tunatambua kama Wamachinga. Ndugu mgeni rasmi, jukumu kubwa la Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ni kukusanya mapato ya serikali, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa walipa kodi na Watanzania kwa ujumla ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi na kuongeza mapato ya serikali ambayo yanahitajika katika kuleta maendeleo ya nchi pamoja na wananchi wake. Kule Kilombero lile daraja, sababu nalijua, limejengwa kwa kodi za wananchi. Kwa ndugu zangu, kwanza niwapongeze na nyinyi kwa nafasi zenu, kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisaidia serikali katika kulipa kodi na kujiletea maendeleo. Ndugu mgeni rasmi na ndugu wananchi, ndugu wafanyabiashara na wote mliohudhuria, ikumbuke kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa nyakati tofauti amekuwa akiwapigania na kutaka wafanyabiashara wadogo kutambulika rasmi na kupewa vitambulisho, ikiwa ni pamoja na kutafutiwa maeneo rafiki ya kufanyia biashara na wasibugudhiwe. Hilo tamko nakumbuka alilitoa Mwanza kwa mara ya kwanza. Hivyo basi tunachokifanya hapa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye nyote mnafahamu kwamba anawapenda sana wafanyabiashara wa nchi, wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wa machinga. Kutokana na juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, serikali kupitia bunge letu tukufu mwaka huu wa fedha ambao tunaumalizia ilifanya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi ambayo ni ya mwaka 2015, na moja ya marekebisho hayo ni kuwatambua na kuwapatia vitambulisho maalum wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi. Jukumu hili limekasimiwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, ambaye mimi ndio mkuu wake. Katika kutekeleza azma hii ya serikali, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mamlaka ya Mapato kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA vya Taifa, yani NIDA, serikali za mitaa, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani RITA, pamoja na idara ya uhamiaji ilianza kutambua vikundi mbalimbali vya wafanyabiashara na kuwapatia vitambulisho vya taifa na namba za mlipa kodi. Unapewa kitambulisho cha taifa na namba ya mlipa kodi. Zoezi hili linaendelea kufanyika nchi nzima. Mchakato wa kupata kitambulisho hiki cha mfanyabiashara mdogo mdogo ni kwamba unahitaji mfanyabiashara huyo kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, wajiunge katika vikundi maalum. Unajiunga katika kikundi maalum. Pili, mfanyabiashara anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa cha kutoka NIDA. Tatu, awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Akishapata hivyo ndio anakuja anachangia 10,000, anakuja anapewa hicho kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo ili asiende kubugudhiwa. Mgeni rasmi, kitambulisho maalum kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi kitadumu na kutumika kwa kipindi cha miaka 3 na kitakuwa na maelezo muhimu kama ifuatavyo. Kile kitambulisho kikiona kina vitu vifuatavyo: jina na picha ya mfanyabiashara husika, ili aweze kutambulika kwamba wewe ni Joseph au wewe ni Kichere, picha yako ndio hii na kitambulisho chako ndicho hiki, na hiyo jina linaendana na jina ambalo liko kwenye kitambulisho cha taifa na jina ambalo liko kwenye TIN. Lakini pia itakuwa na eneo la analofanyia biashara. Pia kitambulisho kitakuwa na namba ya mlipa kodi, yani TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Pia kitakuwa na sahihi ya mfanyabiashara. Kwa vyote hivyo vinamtambulisha mfanyabiashara yule ambaye anafanya biashara katika eneo fulani na ana kitambulisho.
Ndugu mgeni rasmi na ndugu wananchi na wafanyabiashara mlioko hapa, nachukua fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi wajiunge kwenye vikundi vinavyotambuliwa kisheria na serikali na wajisajili na kurasimisha shughuli zao ili zitambulike serikalini na wadau wengine kama vile mabenki. Najua mnajua umuhimu wa mabenki. Serikali ya awamu ya tano inaamini kuwa kuwatambua wafanyabiashara hawa wadogo kutatengeneza mazingira mazuri sana ya biashara na hivyo kuweza kukuza kipato chao na hatimaye waweze kuchangia mapato ya serikali na kujenga nchi yao.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella akatoa nasaha zake kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza na kisha akazindua rasmi zoezi la kuwasajili wafanyabiashara kwa kuwapatia vitambulisho vya TRA.
Unajua, katika mfumo wetu hawa wafanyabiashara leo tunawapa vitambulisho, walikuwa kimsingi ni kama wazurulaji hivi. Hata hii jina la wafanyabiashara ndogo ndogo hii lilikuwa kama sio rasmi sana. Manake ili kuwa Muislamu lazima usilimishwe na shehe. Ili kuwa Mkristo lazima usilimishwe, ubatizwe na mchungaji, si kasisi, padri. Sasa ilikuwa hawa hata hii haya majina yao haya yalikuwa hayajulikani mamlaka gani ndio wameyatengeneza. Na ndio maana ulikuwa unakuta wakati mwingine sisi wengine tulikuwa tunajisahau, tunaona hawa vurugu tu. Sasa Rais na mimi kamishina mkuu ni kushukuru sana ili tukio kuanzia Mwanza, kwa sababu chanzo chake ni Mwanza, na wafanyabiashara ndogo ndogo wanakumbuka mwaka juzi kilitokea nini hapa. Kama mamlaka katika kuweka mji sawa tuliwatoa, lakini rais mara moja, na mimi niseme watu wengine wanalipotosha hili. Hawa wafanyabiashara ndogo ndogo walipotoka kwa mara ya kwanza kwenye historia, na wao ni mashahidi, hakukuwa na mtu hata mmoja alikunjwa hata kucha. Walitoka, walitii, wakaenda kwenye hayo maeneo mengine. Lakini rais kwa hekima kubwa zaidi akaelekeza, akasema hapana, waacheni hawa, tuanze nao, hawa ni wananchi na ni ndugu zetu, marafiki zetu, kwa hiyo hatutaki kuvutana, waacheni. Na akatoa maelekezo sasa uongozi wa mkoa, kabla hata hajawa maelekezo ya kitaifa, wekeni utaratibu watu hawa wajengewe uwezo kwanza, pili watambulike rasmi. Lakini baadaye akaenda kutoa maelekezo mengine makubwa zaidi, akasema sasa nchi nzima watambulike rasmi na TRA abebe hili jukumu. Sasa katika utaratibu wa serikali ya awamu ya tano hakuna namna nyingine. Baada ya rais kusema hakutaki kuwa na mjadala. Na siku ile kamishina mkuu, kama ungekuwepo rais aliposema waachwe, ungeona wote walirudi walikotoka. Lakini na mimi nilielekezwa kwamba waache, na mimi haraka sana nikarudi ofisini, kwa sababu ndio utaratibu huo. Hawezi rais akasema alafu akaanza kusikia bado RC yuko mtaani anajifikiria anafanya. Hakuna utaratibu huo duniani. Labda uwe mtu ambaye huna adabu tu jitambui. Lakini najua kwa staili hiyo hiyo na wewe ulipoingia pale nikaona ukaanza kukimbizana na suala la kuwarasimisha. Na mimi kikubwa zaidi ninachomshukuru Mungu leo hawa watu sio tena watu wa kusema unajifikiria mara mbili ni wakina nani hawa. Hawa leo wana kitambulisho rasmi, kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa nina kitambulisho cha mkuu wa mkoa, lakini nina kitambulisho cha kitaifa. Sasa hawa walikuwa na kitambulisho cha kitaifa, lakini kitambulisho cha kazi alikuwa hana. Sasa leo huyu hata polisi akimkuta mtaani anaambia bwana, mimi nina kazi yangu.
Hii hapa kitambulisho hiki hapa. Tena sio cha kupewa sijui na mwenyekiti wa kijiji, si mwenyekiti wa mtaa. Kitambulisho hiki cha serikali. Kama una wasiwasi nacho kama hiki ni feki, nenda TRA wakakwambie. Maana vinaweza kuja feki. Kwa wewe unajiamini utasema hiki hapa. Kama kitambulisho cha taifa kinaweza kutokea feki vile vile. Kwa leo wafanyabiashara ndogo ndogo, mimi nasema Mwanza tumeweka historia. Dhana ni kwamba wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hatuna dhamana zinazotambulika sana kwenye mifumo yetu ya kifedha, na biashara msingi wake mkubwa ni mtaji ambao kwa namna nyingi ni fedha. Kwa hiyo tunataka walioingia faida ionekane haraka ili wengine wasivute miguu kuingia huko. Ndugu zangu, sifa nyingine kubwa ya mfanyabiashara ni kulipa kodi. Ndio maana pale walichosema ukishakuwa na kitambulisho cha kitaifa, kitambulisho cha kitaifa sio cha TRA, ni cha NIDA, ni cha serikali. TRA cha kwake ni kile kinaitwa TIN kile. Leo wewe ufutiki kwenye kompyuta ya TRA, na kompyuta ya TRA ni ya serikali. Sasa lazima tutoke kwenye ule usingizi wetu wa kizamani ule wa mtu ukifikiria kwamba eti wakisha nijua litakuwa tatizo. Sasa hivi hakuna ukusanyaji kodi huo wa kizamani. Yaani sisi wote, hata hili zoezi gharama yake ni kubwa kuliko 10,000 uliyoitoa. Inawezekana umetoa 1% tu ya gharama. Na nilikuwa namuuliza kamishina general hapa, lazima kupitia hawa pamoja na kuwasaidia, lazima mimi nataka na mimi niwe nakuja nione mwisho wa mwaka, je, kikundi X cha Kirumba hivi kimelipa kodi shilingi ngapi? Hata kama ni 50,000 tu kwa mwaka, watu 20 wamelipa, ningependa nione hilo. Na mimi nasema ndugu zangu, dunia nzima watu tunaowaona, sijui wa Marekani wanaleta misaada ya afya na nini, ni kodi ambazo wananchi wao katika ngazi mbalimbali wanachangia.
Ndugu Abdillahi Hassani Pyuza. Anapata cheti cha utambulisho wa mlipa kodi pamoja na kitambulisho chake kumtambua kama ni mfanyabiashara mdogo mdogo, sasa anatambulika. Celestinus Mbagwa. Ana Amon Malima.
Baada ya mkuu wa mkoa kuzindua rasmi zoezi hili na kuwapatia wafanyabiashara vitambulisho vya TRA, ni dhahiri sasa wafanyabiashara hawa wametambulika na watafanya biashara zao bila kusumbuliwa. Na hapa mstahiki meya wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela, Mheshimiwa Martha Ngwale, akazungumza na wafanyabiashara hasa wanawake.
Nikuhakikishie mgeni rasmi yale yote uliyosema kuhusiana na mikopo. Hata hapa wapo ambao tayari tumeshawapa mikopo. Uongo kweli? Wapo. Kwa hiyo kupitia shughuli hii ya leo niwaambie kwamba tutatekeleza na tutatii jinsi mkuu wa mkoa alivyosema. Karibuni sana. Na mimi ndio mwenyekiti wa kamati za huduma, afya, elimu na jamii. Mikopo yote inapitia kwangu. Kwa hiyo vigezo vyote ambavyo vimetajwa mkikamilika, mimi nitaanza na nyinyi. Niwaombe sana wamama wenzangu, maana wamama mara nyingi ndio tunakuwa waaminifu. Muendelee na uaminifu. Nimelisema hili mgeni rasmi makusudi. Wamama ni waaminifu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Katika idadi ya vikundi tulivyotoa mikopo katika halmashauri, wamama wengi ndio wanarejesha. Lakini niwaombe vijana wangu, na nyinyi muwe waaminifu. Vikundi vingi vya vijana tumewapatia mikopo lakini wamekimbia. Lazima niseme kweli.
Hatuwaoni hata pale walipokuwa wanafanyia biashara wamehama, ofisi wamefunga, lakini wamama wanajitahidi kwa sababu mama ndio mtunzaji wa familia, hawezi kukimbia.
Na kisha mstahiki meya wa jiji la Mwanza akatoa wito kwa wafanyabiashara kutumia vizuri mikopo na kukuza mitaji yao, na jiji limejipanga kuwajengea masoko ya kufanyia biashara zao kwa uhuru.
Ndio RC, upande wa mikopo, katika robo yangu ya pili nilitoa mikopo kwa vikundi 70, na naamini kwamba tunapata kuanza mwaka mpya, mwaka wa fedha 2018/19, hawa sasa wajiandikishe, wafuate taratibu zao, wawe na katiba, katiba isajiliwe, waende wakasajili kwa DC pale, itije kwako. Sisi tuko tayari, pesa ipo. Wale ile pesa ni ya kwenu nyie, nyie ndio mchukue ile pesa iko pale, wala haina mjadala, lakini lazima ufuate taratibu. Siri ya kuchukua mkopo, chukua mkopo na urejeshe. Sio unakopeshwa hela unafikiria vitu vingine. Hauwezi ukaendelea na biashara. Mpaka hapa mimi nakopa. Na pesa mimi nakopa hela na narejesha. Sasa nyie mnakopeshwa hela unafikiria vitu vingine. Najua unashangaa si, yani mtu ana mkopo wa shilingi milioni 10. Leo anajenga nyumba ya milioni 20. Hivi inawezekanaje hiyo? Kabla hujajenga nyumba, kuza mtaji ufike milioni 100, sasa ufikirie kujenga nyumba hata milioni 20 na milioni 10. Sasa ndugu zangu wengi wafanyabiashara ndogo ndogo anataka awe na nyumba wakati hana mtaji mkubwa. Kwa mimi niwaombe sana, mikopo tuwapatie, lakini uwe tayari kurejesha mkopo wako. Hakuna mtu ambaye atakupa pesa alafu akakimbia nayo, haiwezekani. Na sifa mfanyabiashara yote yule, nataka niwaambieni, ni lazima uwe tayari kukopa na kurejesha nini? Mkopo. Ndio siri tu. Bila hivyo hutafanya biashara. Lakini pia niseme RC, halmashauri ya jiji la Mwanza tunajipanga kuwasaidia jamaa zetu hao biashara ndogo ndogo. Najua hawataki kutoka mjini. Na machinga lazima akae mjini apate biashara vizuri. Ukipeleka Buhongwa wapi wapi, kama tulivyosema tuna mpango mkakati. Na mpango mkakati wetu tunajenga soko la wafanyabiashara kule Buhongwa. Tunajenga soko lingine la wafanyabiashara Igoma. Na tunajenga soko lingine la wafanyabiashara Nyegezi. Lakini pia hawa tunaandalia eneo pale Mirongo RC. Kwa cha msingi kwangu wenyewe wafuate taratibu tu vizuri, lipeni kodi ya serikali. Hata mali kidogo lipeni kodi. Siri tu ya wafanyabiashara kulipa nini? Kodi.
Wafanyabiashara nao hawakusita kueleza hisia zao kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuweka mazingira mazuri ya kulipa kodi, na vile vile wakatumia fursa hii kuwahimiza wafanyabiashara wenzao kuchukua risiti kila wanaponunua bidhaa zao kwa ajili ya uchuuzi.
Mheshimiwa Rais ni kipenzi chetu, alikuja furahisha akatoa agizo, lakini kuna moja tulilifanyia kazi. Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa TRA, naomba utambue, Mheshimiwa Rais alisema sisi wamachinga tunaomba tuisaidie serikali kukusanya kodi. Tumekuwa tukichukua vitu kwenye maduka ya wafanyabiashara wakubwa bila kupewa risiti. Kitu cha thamani ya 100,000 tunakichukua bila kupewa risiti, tunauza bila kutoa risiti, lakini ile hasara si ya kwetu, ni hasara ya Watanzania wote, na sisi hatuna faida na ule mzigo ambao tunauchukua dukani bila risiti. Mheshimiwa Kamishna wa TRA, baada ya kusema hayo, meneja wa TRA mkoa wa Mwanza aliyekuwepo, nimeshukuru yupo ambaye anakaimu, alituita ofisini, tulikwenda kwa wafanyabiashara na kutoa somo. Tukasema tunatoa wiki moja, itafanyika task force. Ukikuta na kufuri na thamani ya shilingi 50,000 na hauna risiti yake ambayo umechukua dukani, Hiyo dhambi sisi haituhusu. Kikombe ni cha kwako, utakimeza mwenyewe. Baada ya wiki moja tulichukuana na viongozi wa TRA wa kanda, tukapita kwenye maeneo ya wafanyabiashara wa machinga tukianza na Makoroboi. Mheshimiwa Kamishna wa TRA, zoezi hili lilikuwa jema mpaka sasa napokuambia, ukienda pale ukiulizia pasi utaikuta imenunuliwa kutoka dukani ikiwa ina risiti yake. Kwa hiyo hilo jambo tulilifanyia kazi pale pale baada ya Mheshimiwa Rais kusema.
Sekta hii watu wanaongezeka kwa wingi sana. Kwa hiyo utaona ile mtazamo wa Mheshimiwa Rais wa kwenda kukusanya mapato kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ni mtazamo ambao alifikiria mbali sana, na Mungu amuongezee uhai mrefu. Kamishna, kwetu utazikusanya kwa utaratibu huu, utazikusanya. Mimi nikushukuru sana, na mimi nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatuna cha kumlipa. Kina mama hawa ukiwaangalia nyuso zao, mawazo yao, fikra yao, mtazamo wao ni kujipatia riziki ya kila siku ya 200, 300 kupeleka watoto shule. Sekta ya wafanyabiashara wadogo wadogo ina uwezo wa kusaidia kipato kikubwa ndani ya nchi yetu, kusogeza hata standard gauge, kuitoa Dodoma kuleta mpaka Mwanza.
Leo niko na wafanyabiashara wa mkoa huu au wa jiji hili la Mwanza na wameitikia wito wa kuja kujisajili na kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kaka, kwa nini uko hapa?
Naitwa Saidi Athman Tembo, ni mwenyekiti wa machinga mkoani Mwanza. Tuko hapa kwa ajili ya kupata usajili kwa ajili ya kwenda ni kuchangia mapato kwa taifa letu. Taifa lolote lazima liongozwe na kodi, na watu wenye mamlaka ya kusanya kodi ni TRA kwa mujibu wa sheria. Na sisi machinga hivi karibuni tutaingia katika mfumo wa kulipa kodi au kuchangia pato ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu kujua process mapema ili baadaye usije ukawa ni msumbufu mbele ya ukusanyaji wa kodi wa TRA. Na hili ni jambo jema sana, na sisi tunashukuru sana mwanzo huu mzuri walioanza TRA. Tunawahakikishia kuwaunga mkono katika makusanyo yote ya kodi.
Asante sana. Na nina ndugu yangu mwingine hapa ambaye pia ni mfanyabiashara. Tuambie zoezi hili kwa nini umevutika na mmekusanyika wengi hapa?
Wafanyabiashara ni msingi kulipa kodi kwa sababu biashara, tukilipa kodi maendeleo ya nchi yatakuwapo na huduma zote za kijamii zitapatikana. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wote kuingia kwenye mfumo huu na hasa huu waliotoa Mheshimiwa Rais kwamba wafanyabiashara ndogo nao watambuliwe rasmi na waweze kupata zile huduma zilizokuwa zinastahili. Kwa hiyo ndio maana leo na sisi tumeshiriki pamoja na TRA ili tuzindue utaratibu huu, basi tuweze kuupeleka kwa wadau wanakohusika.
Kwa majina naitwa Dennis Lekera Nyamlekera Kankono, ni mwenyekiti wa taasisi ya Chinga Group ambayo manispaa ya Ilemela ndiko ilikosajiliwa. Lakini mimi kwanza nipongeze TRA kwa kuliona hili zoezi lianze na wamachinga, kwa sababu tunakwenda kutengeneza chombo ambacho wafanyabiashara wakubwa hawatanyemelea. Na msema hivyo kwa maana gani? Kuna wafanyabiashara wamekaa kama popo, hajulikani ni ndege au ni mnyama. Sasa tunataka tujue mfanyabiashara mdogo ni nani na mfanyabiashara mkubwa ni nani. Kwa maana hiyo sasa, utakapokuwa na kitambulisho chetu, wewe ni mfanyabiashara mdogo, wewe ni machinga, huko upande wetu. Ili yule aliyekuwa ananyemelea asilipe mapato anajificha kwenye kivuli cha umachinga, hiyo tena haipo, na itawarahisishia nyie TRA kujua wafanyabiashara sahihi na tozo wanaotakiwa kulipa kodi ni wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana, na ndio maana tumekubali kutoa elimu hata mkitaka nchi nzima, kuhamasisha wafanyabiashara ndogo ndogo watambulike rasmi, ili wale wanaojificha kwenye kivuli cha wafanyabiashara wadogo wasikwepe kodi tena. Kwa hiyo hili ni suluhisho ambalo tulikuwa tunalisubiri muda mrefu, na tunawapongeza TRA na tunampongeza Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, kipindi chetu cha leo kinaishia hapa, lakini ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kuhusiana na usajili wa wafanyabiashara wadogo wadogo na kwa nini basi wafanyabiashara wadogo wadogo wanapatiwa namba ya utambulisho ya mlipa kodi. Tumejionea zoezi hili limezinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pamoja naye alikuwepo kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nikualika katika kipindi kingine muda na wakati kama wa leo. Ulikuwa nami Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti yako. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. BFT.
Electronic Fiscal Device ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu.